Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Na leo tuko na wapatia ka histoire kikalipitikana Bukavu. Il y avait un type mwa alikuwa mwizi. Le type alikuwa anaiba iba, anaiba, anaiba. Mais sasa alikuwa anaiba anabebea mamake. Anaiba anabebea mamake. Unaona ile sio unakuwa mwizi mais una changer hata vie. Yoko nafaa biko vya mzuri mais ina changer ka vie kwenyu. Mais à l'époque ilikuwa wakati ya Kabila Mzee. Alors ile wakati abakuwaka netika bamwizi, kumbuka sasa waliingiaka ilikuwa rebellion na wakasema shetu hatuna maprison, tukipata mutu surtout kubya mamwizi pa tunakumaliza, tunakuabattre sur place. Alors ule type ilifikiaka siku gisi nakuwaka tu 40e jour ya mutu bakambanaka. Sasa wale mbanaka bakambeba pale ku Place de la Paix, bakamtia pale, bakasema sasa umetre tunatamu lapide tumpige masasi, bakampandisha pale kumuti Musa banata atake, banauliza mutu uko na nini ya mwisho ya kusema? Akasema ya mwisho, pardon, muite mamangu ni mulage. Bakasema mamake kwa wapi? Mamake alikuwa pale, mama ashalia kabisa, ashalia, machozi natoka. Mama akakuya, oh mtoto wangu. Akamwambia mama, pardon, zogea nikwambie, zogea nikwambie, watu wasisikie. Mamake akakuya akatia lisikio, asikie mtoto wake anamwambia mtoto yuko ku point mort ya mwisho, anataka kufa. Mama sali zogea, na njoo mtoto alikamata luma mamake lisikia. Tosha yote akitupa. Puh. Mama kulalamika, mtoto wa Mungu wa nini eh? Watu wanauliza ni nini pourquoi unafanya hivi? Njoo mtoto akasema kama mimi nafikia hapa ni juu ya mamangu. Mamangu yesa nilikuwa niko nafanya vitu hakuwa na kama hii mwisho itakuwa ya hivi, hakukuwa ananishauria. Orea nishaurie juu ya nilikuwa nafanya na nilikuwa naiba na ilikuwa tabia mzuri, yeye alikuwa anajicontenter. Naona Samia mimi nafika kumwisho. Na hii yote je condamne ma mère. Histoire yetu inaishia pale. Kila mtu akamate funzo. Mimi nilisikiaka nilipitikana pale. Mzazi, angalia ile uko na encourager mtoto yako kufanya. Na kesho.